Mama yangu alinitumia andiko moja kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo, akaniambia, tazama unazo nguvu kidogo na umelishika neno langu na hujalikana jina langu. Ndio maana nimeweka mlango wazi mbele yako. 3:8 Ufunuo. Maana yake bila mkono wa Mungu yote tunaweza kuyafanya kuwa ni maneno yanayopita na kupeperushwa na upepo. Lakini Mungu huandika kwa chanda chake na hatimaye alama zake hazifutiki. Ndio maana mpaka dakika hii nina furaha na ujasiri mkubwa. Mimi ni mwenezi, nilikaa kwenye uenezi kwa muda mfupi, nimevunja rekodi. Yaani kwenye historia hakuna mwenezi aliyekaa miezi mingapi? 5. Lakini wakati na siku 100 katika miezi 5 nimegonga kilomita 11,593. Mikoa 23. Na tumefanya mambo makubwa ambayo hayatafutika, kwa kuwa si muda gani umekaa, bali umeacha alama gani katika nafasi uliyotoka. Kwa hata hapa sitaangalia muda. Na ndio maana kaka yangu amesema mimi nimeshachelewa. Yaani hapa nilipo naona kama nimechelewa, nitakiwa nisharipoti juzi na leo ningekuwa niko site. Ni kama mtu anayeona kwamba ushawahi kukaa kwenye foleni alafu unawahi ndege na unajua kabisa dakika 45 dawati lile la check in linafanya nini? Linafungwa. Alafu unaona muda wako unavyoyoyoma. Ushawahi kuona hiyo hali ya pressure hiyo? Hiyo ndio nionayo mimi kwenye utendaji wa kuwatumikia Watanzania. Kila mara, kila wakati natamani kwenda kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu sijui saa wala wakati ajao Bwana Yesu kuwachukua wateule wake. Kaka yangu, nina mambo 6 ya haraka haraka. La kwanza ambalo ninaamini lipo kwenye ilani kwa sababu limetokea kwenye msingi wa chama, lakini lipo kwenye serikali kwa sababu chama ndio kinaongoza serikali, ni kuweka msingi wa haki. Ndugu zangu, nisipokuwa kiongozi wa kutenda haki, si tu kwamba nitakuwa siwatendei haki wananchi wa Arusha, lakini sitakuwa najitendea haki mimi mwenyewe na uzao wangu. Wananchi wanaodhulumiwa, wananchi wanaonyanyaswa, wananchi wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, mimi nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kwa kama kuna mtu yuko huko Arusha, nani huko Ngaramtoni huko, yuko kwenye maeneo yawe ni Monduli, yawe ni wapi, kokote kule uliko, iwe ni Arumeru, ili mradi una haki yako na unajua hii ni haki yangu, mimi sitajali kama hujasoma, sitajali kama huna pesa, sitajali kama una ndugu ambaye ana mamlaka. Nitasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha unapata haki yako. Kwa watumishi wote ambao mko kwenye mkoa, mjue msingi wa kwanza wa mkuu wenu wa mkoa, hilo sihitaji kusoma kwenye kanuni yoyote, ili mradi ninajua chama chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki. Rais wa nchi yetu ni mtu anayetaka nini? Nitalisimamia usiku na mchana.